Naweza nikamwambia Mheshimiwa Nchimbi uwe makini. Wameongeza spidi sasa hivi, wamekuja spidi ya G4 kwa ajili yako. Huyo ni Samia na mwanae Abduli na Sumaye na Kikwete. Kama kawaida yao grupu lao hilo. Ni kutaka kukumaliza tu, si kitu kingine. Pamoja na Mchengerwa. Mchengerwa isimsahau. Hao watu Nchimbi kuwa nao makini, kuwa makini sana na ofisini. Sana sana sana. Yajayo Watanganyika, wajayo, yajayo. PFF na waona. JWTZ. Hiyo ni JW Tanganyika. JW Tanganyika na waona. JW Tanganyika na waona. Karibuni kwa chama la wana. Na wapendeni sana sana sana. Keep it up. Tanganyika. Plan B wanapotaka kumfanyia Mheshimiwa Lissu ni kumpa sumu ya kumaliza taratibu kwenye maji, kwenye chakula, kwenye mashuka kujifunika, kupulizia mle kile chumba anachokaa. Hiyo ndio plan B wanayotaka kuifanya. Kama nilivyowaambia, plan A ilikuwa kwa sababu walikuwa wanafanya kumpeleka mahakamani na msafara mkubwa, wanataka wapunguze msafara kumpeleka mahakamani, wapunguze magari ya kumpeleka mahakamani, alafu yale magari yatafanywa kama amevamiwa, yeye Lissu apigwe risasi za kichwa, alafu wale mafeki ambao wanajifanya ni mafeki ambao ni magereza watapigwa bunduki, lakini zile bullet ambazo ni feki watapigwa pigwa, lakini zile ambazo zitakuwa ni feki, lakini yeye apigwe za kichwa. Paul Makonda, hizo ndio mbinu zake. Na mwenye kuja yani kusilisha kwamba hili limepita ni Samia. Lakini plan B yake ndio hii ambayo ninasema kwamba wanafikiria kwamba kumpa maji nani dawa, kuweka sumu kwa maji ya kumeza taratibu nguvu, kwenye chakula tukuoneka taratibu, kwenye mashuka wanafulia, kwenye kile chumba nacho kwa watakuwa wanapulizia. Hizo zinamuingia, zinamaliza taratibu, ili hata akitoka ita asipate nguvu za kuanza kugombea mambo ya urais. Hizo ndio plani zao. Lakini hizo plani zao nafikiri zitafeli 200%. Sterling niko pale. Niko pale. Hamtafanikisha. Najua mnaweza mkafanya hivi kwa sababu yuko magereza, yuko chini yenu, lakini sio rahisi sana hata kidogo. Lakini wewe mkuu wa magereza, hizi mbinu zenu za kiboya zitakutokea matakoni. Wewe Rostam, Paul Makonda, Samia Suluhu Hassan, Kikwete, Abdul, Ridhiwani, plani zenu za kiboya zitawatokea. Yes.
Mwachie mheshimiwa Polepole, hana kosa lolote. Mumuachie mheshimiwa Polepole, hana kosa lolote. Nyie ndio wauaji wahaini wakubwa. Wewe Kikwete na wewe Samia, wewe Paul Makonda, Rostam, nyie ni mahaini. Wewe Abduli ni mahaini. Wewe Sumaye ni mahaini namba 1. Wakina Mafere Mlilo. Leo mnaenda mnateka watu mnawasweka huko, mnamweka huko nani kwa ajili gani? Kigamboni. Acheni waswahili wa kichoko kabisa, kipumbavu. Muachieni Polepole haraka iwezekanavyo, kenge weusi nyie. Hamna hata aibu. Mnaanza kutesa watu bila kosa lolote nyie kenge weusi. Muachieni Polepole mbwa nyie. Yangu nawaletea video ziara ya mwisho ambayo marehemu John Pombe Magufuli alienda Morogoro kufungua kiwanda cha huyo Rostam muuaji na kina Kikwete na kina Samia, na hawajaenda msibani leo wote. Nitawaambia jinsi mtakavyoangalia. Angalia maiki aliyoiongelea Rostam ilikuwa nyeusi.
Angalieni maiki aliyoongea Rostam ilikuwa nyeusi. Magufuli alivyokuja walitoa ile maiki wakamwekea ya njano. Ile maiki ndio iliyomuua John Pombe Magufuli. Analijua hilo, Kikwete analijua hilo, Samia analijua hilo, Makonda analijua hilo. Sijui kwa nini Magufuli pale hakushtuka. Ngojeni niwapostie sasa hivi hiyo video. Nyewe wauaji, na hawa wauaji wote hawajaenda msibani. Mganga kawaambia wasiende. Paul Makonda, Samia, Kikwete, Rostam hawajaenda msibani. Hawajaenda, na hao ndio wauaji namba moja pro waliomuua John Pombe Magufuli. Mupo, kaeni hapo hapo, video nawaletea mbwa hao kabisa. Samia anaingia kutoka Pemba saa 9 kamili. Saa 9 kamili, na wauaji wote. Jakaya Mrisho Kikwete hajaenda kwenye msiba. Samia Suluhu Hassan hajaenda kwenye msiba. Paul Makonda hajaenda kwenye msiba. Mganga kwa kienyeji kawaambia wasiende kwenye msiba. Yule mganga ambaye yuko nani? Ambaye yuko hapo nani? Hapo Pemba. Na mganga Kikwete kawaambia wasiende kwenye msiba wa marehemu John Pombe Magufuli. Na kama mnakumbuka, wao ndio wanawaambiaga kila siku, wao ndio wamemuua. Halafu wote watatu hawajaenda. Jakaya Mrisho Kikwete hajaenda, Paul Makonda hajaenda, Samia Suluhu Hassan hajaenda. Na Samia alifanyaje? Alijifanya naenda Pemba, kujifanya kwamba kazi Pemba, ili arudi leo siku ya msiba ajifanye kwamba amemiss up, lakini sio hivyo. Hao wauaji hao tuvizomee kumanyoko zenu mbwa. Kuna watekaji 15 wameenda ugaibuni, wanamfuatilia kakake na Polepole. Watekaji wauaji 15 na wanaongozwa, ambaye anawaongoza anajiita ni mwanamke, anayewaongoza ni mwanamke, anajiita Sega Igenge. Sega Igenge. Huyo ni mwanamke anayeongoza ili genge la watu 15 wameenda ugaibuni kumfuatilia kakake na Polepole, kumteka ama kumzuru ndugu wa Tanganyika. Sasa basi, ili kundi la watu 15, wengine wako Sweden. Wako Sweden ubalozi pale. Wameenda, wako Sweden pale ubalozi. Lakini ugaibuni, wengine leo asubuhi, mnajua hapo ugaibuni, mmekutana na kakake na Polepole uso kwa uso, mmekimbia. Kama nyewe sio watu wabaya, mmekutana naye uso kwa uso, mmekimbia. Jana mmekutana naye, mmekimbia. Leo mmekutana naye, mmekimbia. Mkiwa chini ya huyu mwanamke ambaye anajiita Sega Igenge. Sega Igenge, wewe, maanake ni genge. Ili ni jina feki na sio jina lako original. Sasa ngoja nikwambie wewe unayejiita Sega Igenge. Wewe si ni mwanamke? Kuna jina la mwanamke anaitwa Sega Igenge? Sega Igenge, maana yake huku mwisho ni, maana yake ni genge la wahuni. Mmekutana na leo na kakake na Polepole asubuhi, mmekimbia. Na nyewe mliokimbilia Sweden, ubalozi, mko pale Sweden, mko 15 wote jumla, mtajulikana na nitawaanika wote kwa mujibu wangu wa sheria. Nawajua na mnafuatilia watu ambao najua kama kuna mtu gani yuko karibu naye ili aweze kuwapa information zake. Ngojeni niwaambieni huko ugaibuni, taarifa zenu zimeshapelekwa polisi. Mmeingia huko Ulaya kwa kigezo cha kujifanya ni watalii. Toka lini Mtanzania akawa mtalii Ulaya? Toka lini? Hizo pesa mnazopewa za kisenge, mnataka kuwazuru Watanganyika. Ndugu zanguni, Polepole mnaye ndugu yetu, mmemweka huko Kigamboni na bado mmejipeleka ughaibuni kumfuatilia kaka yake. Nyie machizi mko 15. Sasa basi, nitawaleta wote kwa mujibu wa sheria. Ngoja bado nawafuatilia. Mziki wangu mnaujua, kenge weusi nyie. Mnamfuatilia kakake na Polepole ili weje? Na mbona leo asubuhi mmekutana naye uso kwa uso mmekimbia? Mmekutana naye uso kwa uso ughaibuni mmekimbia.
Kwa nini mmekimbia kama nyie sio watu wabaya? Wewe unayejiita Sega, unayejiita Sega Igenge, mwanamke ambaye unaendesha hilo genge, mambo ya kusajili nani majina yako ya uongo kifeki, wache. Wewe sio Sega Igenge, na nakwambia nitawapata mmoja baada ya mwingine, nitawaleta mtandaoni. Hamuwezi kumfuatilia kakake na Polepole ugaibuni, kenge weusi nyie kabisa. Mmemfuatilia Tino na ndio mmemfuatilia, mko watu 15. Sasa nyie wapumbavu, nyie wapuuzi, acheni mambo ya kutumwatumwa. Taarifa zenu zimeshapelekwa polisi, mtapewa ban ya kurudi Ulaya, mtabaniwa, mtawekwa ban, mtawekewa nyeusi kapu, hakuna tena kurudi Ulaya. Taarifa zenu zote zimeshaenda polisi, kudadeki. Ameshazipeleka taarifa zenu zote polisi, wote 15 mnajulikana mpaka majina yenu wote, kudadeki. Eti wengine mkimbilia Sweden, hamna hata akili timamu. Ngojeni nimwambie mimi Rachel Dangwa sichezi, msicheze na moto huu. Yaani mnaona yanayoendelea, yanayofanywa na huyo muuaji Samia, anawatuma, anawaagiza kwenda ugaibuni, au wakina nani, wakina Abduli kwenda ugaibuni kufuatilia nani, kakake na Polepole, Humphrey Polepole. Acheni masuala yenu ya kipuuzi. Sasa basi, muda wenu wa kuanikwa mmoja baada ya mwingine, mtajikuta mtandaoni unacheza na huu moto alichodangwa. Don't mess up. Wapuuzi wakubwa, acheni kufuatilia watu. Na kwa nini mmekimbia? Si mnajiamini? Tunajua mna kamera, mmepeleka kuonyesha kwamba huyu hapa, hii sasa amekimbia. Washenzi wakubwa nyinyi.